Kafa wakati Mtume yuko hai, niambie kaburi lake lilijengewa? Kama kweli tutadai kwamba Mtume ameamrisha kujengea makaburi, nasema hivi kwa sababu ni jambo limekithiri kwenye jamii. Wakatokea na watu wakazungumza bila kuwa na haya ya kumwogopa Allah jalla waala, ikiwemo kuna shekhe mmoja wa Kishia wakimwita Hemedi Jalala. Huyo azungumza wazi wazi kabisa akisema kwamba kujengea makaburi ni katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ndo hivyo,
Kujengea makaburi hususan maulama ni jambo na masahaba wa Mtume ni jambo lipo kihistoria, yani sio jambo jipya. Kujengea makaburi ni jambo la kihistoria na ni jambo la kizamani na bali ni sunna.
Ni katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ndo hivyo kwamba Mtume ndo kaamrisha kujengea makaburi, twauliza, baada ya kufa Khadija kaburi lake lilijengewa? Kama ndo ilikuwa ni sunna. Lakini pamoja na hivyo watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamefariki, yeye yuko hai, isipokuwa Fatima tu, yeye ndiye aliyetanguliwa na baba yake. Yani Mtume amefariki, amemwacha mtoto wake aliyekuwa hai ni Fatima tu. Lakini ukimchukua Zainab, Ummu Kulthum, Ruqayya, Ibrahim, Qasim na wengineo katika watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa wamekufa hali ya kuwa Mtume bado yuko hai. Mtume angeshindwa kwenda kujengea makaburi ya watoto wake? Mtume angeshindwa kwenda kujengea kaburi la mke wake? Lakini kuna maswahaba bora waliofariki, kuna maswahaba bora waliokufa. Mtume hakuamrisha yakajengewe makaburi yake, ila katika hilo wakasimama watu wasiokuwa na haya ya kumwogopa Allah jalla waala, bila ya kutizama dalili zinazoeleza kisheria kwamba jambo hili halifai. Ibadallah, jambo la kuyajengea makaburi siyo sunna ya Mtume, bali ni katika sunna ya Mayahudi na Manaswara, kwa ushahidi wa maneno ya kuambia maswahaba, akiwaambia kwamba tambueni la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, tambueni ya kwamba laana ya Allah iwe juu ya Mayahudi na Manasara. Kwa sababu gani? Mtume akataja sababu akasema, ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, wameyafanya makaburi ya manabii wao huwa ni sehemu ya ibada. We tizama leo hii, utakaposema mtu azikwe msikitini, utakaposema kwamba kaburi lipatikane katika msikiti, hali ya kuwa Mtume kakataza kuswali sehemu ambayo ni sehemu makaburi yapo, wachilia mbali msikiti umejengwa, ukaenda tu makaburini ukasema hapa nitaswali ya dhuhuri, hapa nitaswali alasiri, au nitaswali sunna baadia na kablia kwenye makaburi haya. Hilo Mtume amekataza, la tusallu ila alqubur wala tajlisu alaiha, katika hadithi ya Abu Huraira, msiswali kwenye makaburi wala msikae juu ya makaburi. Kakataza hilo.